Hello, hi. How are you, my good people? Mmeshinda aje? Mimi hapa niko poa, niko salama. Nikushukuru tu Mungu. Hii dunia ukiamka tu ukiona uko sawa, hujakaa mgonjwa, shukuru tu Mungu. Hata kama hujui ni nini utafanya, ukiamka shukuru Mungu. Ukiona siku inakupeleka vizuri, just thank God. Mi niko poa, nilikuwa tu nimewamiss sana. Mko aje? Vile tunaona timu ya Senior Dave wamefika Lamu. Tusije tukakaa chini tukasema kuwa sasa mambo yamekuwa vizuri, mambo yako sawa, tukanyamaza hivyo tukasema sasa hapa tuko sawa kabisa. Hapana. Sasa ndio tumeingia mahali ambapo tunahitaji kuwa makini sana. Mi nawaambia tu wao wote, si timu ya Senior Dave wote, mkuwe makini na mkuwe very very careful. Very very careful. Maana saa hii si eti adui haoni, si eti akina OCS hawaoni nini kinaendelea, akina Bravo, they know. They are watching, wanajua everything. So saa hii this is the time tunastahili kukuwa very very careful. We watch, tukuwe makini kwa kile ambacho, any step we make, we are supposed to be very careful. Kwanza kabisa mi nawakosoa na watu nimeona huko walikuwa wanasema, oh, Anita angeenda hapa, ingekuwa ni wewe, jiulize. Unajua sometimes sisi huwa tunasema tu, mtu unasema tu bora umesema, hatufikiriangi twice. We jiulize, ingekuwa ni wewe ungebaki? Useme tu sasa, nyinyi enda mnitafutie huyo bwanangu, mimi acha nikae hapa, nitakuwa tu nawapigia simu niwaulize. Hapana, hata kama ni wewe haungebaki, maana utabaki kufanya nini? Wengine wanasema ati angekuwa amebaki kuomba, ataomba kwa safari. Kwani maombi si unaweza omba tu hata ukitembea, tembea tu ukiomba. Mi vile najua maombi si eti ni lazima ujiweke mahali kabisa ukae tu ati sasa nimejiseti ninaomba. Hapana. Maana even before we start praying, God knows. Mungu anajua kabisa, anajua huyu chenye anataka ni hiki. So hiyo maneno tunasema ati oh, Anita angebaki kwa nyumba, oh, Anita angeenda, saa hii angekuwa amebaki akiomba, ataomba kwa safari. Hata zidi kuomba kwa njia, ataomba tu tukienda. Maana hasa angebaki kwa nyumba kufanya nini? Mimi hata nampenda sana. Nampenda sana. She is a strong woman, very strong woman. Yes. Kwa tukiita strong woman, yeye ndo atatangulia kutuongoza. Maana akona ile ujasiri, akona ile nguvu. Anasema tu, I have to go. I have to go. Lazima niende nimtafute senior. Na akaungana na akina DCI Fred wote, akasema kuwa kama ni kuenda tuende, na kama ni mbaya ni mbaya, hata yeye ajionee. Yes. Na hivyo ndivyo tunastahili tuwe sisi wote. So wakuwe kimoja hivi, yeye pia ako pale. Sasa sisi kama mafans, kile ambacho tunastahili kufanya ni kuomba sasa. Maana tusije, unajua wengine nimeona wakisema, at least sasa, oh, yes, at least. Sijatoka hapo, hata mimi nilisema at least we are heading somewhere. Lakini tusije tukasema at least na tukalose focus. Unajua yes, DCI Fred atapatikana. DCI watapatana tu. Hiyo ndo matumaini tuko nayo.
Tunatumaini kuwa watampata. Na hata wakimpata, after kumpata, that's not the end of everything. Maana bado wako kule Lamu, hawajarudi hadi Nairobi. Na mnajua tu akina OCS they are there. Bravo pia, unajua Bravo mnamjua tu, si mtu wa kuachilia mambo kiurahisi. Ye pia ako on watch. So chenye tunastahili kufanya hapa ni tuombe sana. Na wao mimi nawaambia akina DCI Fred, akina Anita wote, the whole of that team, just be very careful. Be very careful. Maana mko mbali na nyumbani. Najua hakuna kitu kibaya kama kukaa mbali na nyumbani. Hapo hata adui atakupata vizuri sana. Maana wewe uko ugenini, haujui ni nini kinaendelea. Hata ukiingia hapa na hapa hujui kwenda mbele utatokea wapi. Kukaa ugenini ni kitu mbaya sana. Na ndio maana mimi naamua kuambia kuwa they are supposed to be very careful. Very, very careful. Kukaa ugenini mahali haujui, unaweza ambiwa ukipita hapa, ukitokea pale mbele, utakuwa umefika mahali fulani. Na ukienda usifike mahali umeambiwa. Maana hata huyu mwenye amekuambia haumjui. Ni kawaida, ni kawaida tu. Hata wewe ukienda mahali haujui lazima utauliza. Ama utaenda tu lakini haujui unaenda wapi. Huko tu like unaenda tu na hujui unaenda wapi na hujui utakipata kipi. So that's the situation they have, the whole of Senior Dave's team. Hiyo ndo situation wako. Hawajui waendako, lakini wako na ile imani kuwa they are okay. Na hiyo ndo imani yenye hatutaki, they don't lose that one. They stand with that and they be very careful. Maana hapana, ugenini ni mbaya. They are supposed to be very careful. Mimi hata hao mafans kitu mungeongea huko kwa comment section sana niwaambie wakuwe very watchful. Vile hata mi nimewaambia, they be very careful. Siku tutaanza kusherehekea, tutaanza kucelebrate ni tukiona wamerudi vizuri, wamefika Nairobi salama. Hapo sasa tutaanza kucelebrate, tutasema at least now we are somewhere. Lakini saa hii bado ndio tumeingia sasa mahali pagumu. Tuko kule Lamu, whereby it's a very long distance, whereby wako mahali hawajui mtu pale, wako tu ni wao na ni wao. So that's why mimi nasisitiza kuwa they are supposed to be very careful, they are supposed to be watchful. Na wamwangalie sana Anita, maana tusije tukasikia kuwa Anita amefanyiwa lolote. They are supposed to take care of her, maana yeye ndo mwanamke kwa ile timu yote. She is the only woman among those people, so they are supposed to take care of her. Watu wangu, tusisahau kuomba. Tusione mambo yameenda vizuri tukasahau. Hii yote ni ile maombi yetu. Kila mtu akiomba, kila mtu, kila mtu, this is our prayers. Na Mungu anasikia na anajibu. So tuombe kabisa, tuombe zaidi ili tuweze kufanikiwa. Nawapenda sana. Endelea kusubscribe. Msininyime tu subscribe. Finya tu hapo subscribe, like, share. Tuendelee pamoja. Nawapenda sana.